Kwa wakati na serikali ya kitaifa kumetajwa kuwa mchango mkubwa katika kuboresha elimu na kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo bila changamoto zozote katika eneo bunge la Kangema. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hiyo kamili.
Washikadau katika sekta ya elimu wakiongozwa na walimu wakuu katika eneo bunge la Kangema wanaipongeza serikali ya kitaifa kwa kutoa mgao wa fedha shuleni kwa wakati, wakisema hatua hiyo imechangia kuboresha elimu shuleni.
The capitation is coming early, it's coming before we open the school, and we are able to use it accordingly, and we believe that when we continue like that, education will be affordable to our students.
Wakizungumza wakati wa kukabidhiwa kwa basi jipya katika shule ya wavulana ya Muguru, washikadau hao wakiongozwa na wakuu wa shule wanasema ugavi wa fedha kwa wakati umechangia kuhakikisha wanafunzi wanabaki shuleni na kuongeza muda kati ya wanafunzi na walimu.
We want to appreciate Mheshimiwa for the continued support from the bursaries, Kihungi na Masomo, that memorandum of understanding.
Wanaupongeza mradi wa elimu katika eneo hili ambao umewawezesha wanafunzi wa shule za kutwa kulipa shilingi 1,000 pekee kwa muhula.
1,000 per term for all day schools, and we are happy to report that the enrollment has increased.
Wanasema mpango huo umeongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule, hasa shule za kutwa ambazo zilikuwa katika hatari ya kufungwa kutokana na kupungua kwa wanafunzi.
Of 1,000 per student per term, this is a subsidy. My prayer is that let's keep that contract, let's work on it, let's devise ways whereby we give our student 100% contact time with their teacher. Within that 1 month, the enrollment has increased by 63.
Maafisa wa usalama wanasema wameimarisha ushirikiano kukabili dawa za kulevya karibu na shule, wakiongeza kuwa juhudi hizi zinaendelea kuhakikisha wanaosambaza dawa hizo kwa wanafunzi wanakamatwa. Robert Gakure, TV47, Murang'a.